Kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama. Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali
Nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Haleluya, haleluya wapendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika ni muda mzuri, ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa, ambao Mungu ametujalia. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu wetu kwa jinsi ambavyo anaendelea kututetea. Si ni neema tena kukutana tena muda kama huu, eh? Si Mungu ametulinda kipindi chote ambacho hatujakuwa pamoja mpaka leo tena tumeweza kupata neema ya kufanya ibada tena. Hakika ni neema kubwa, neema tena ya kuweza kupata tafakari ya neno lake, neema tena ya kuweza kuomba maombi, neema tena ya kuweza kujitia moyo, eh? Tunajitia moyo ndani ya Kristo Yesu ya kwamba sisi tu washindi, sisi tunayaweza yote. Amina. Na Mungu yuko pamoja na sisi na Mungu hatotuacha, eh? Maana neno lake linasema ya kwamba hatotuacha mpaka ukamilifu wa dahari. Amina. Kwa hiyo mpendwa, usiogope chochote unachopita nacho, Mungu yuko pamoja na wewe. Hakikisha uachi njia za Mungu, hakikisha unamlingana Mungu kumsikiliza, upate kujua maelekezo gani anakupa kwa nyakati hizi, kwa sababu sauti ya Mungu ndio tunayoitaka zaidi, ili ikatupe maelekezo, tukaisikize kwa bidii na ikatupe maelekezo ili tuweze tukafanikiwa na tuweze tukaitii katika jina la Yesu. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amin. Basi kabla hatujaendelea zaidi, ninaomba tuingie katika maombi sasa, tumshukuru Mungu. Amina. Mungu amekuwa mwema kwetu, ametulinda wiki nzima. Mungu amekuwa mwema kwetu, ametupa neema tena katika siku ya leo kwa ajili ya kutafakari na kwa ajili ya kumuomba yeye. Amina. Maana anatuambia tuombe bila kuchoka. Amina. Kwa hiyo hata pale ambapo unahisi kwamba umechoka, jiambie ya kwamba ninajipa moyo na ninaomba bila kuchoka, kwa sababu ndilo agizo ambalo Mungu wetu ametupa, na kwa wakati wake na kwa majira yake Mungu atakujilia, na akikujilia Mungu atakuja na majibu yako, atakuja na maelekezo yako, atakuja na namna ambavyo anataka uenende, na yote yatakuwa kwa ajili ya kumpa yeye Mungu utukufu, na wewe utakwenda kufanikiwa, na wewe utakwenda kusahau shida zote ambazo umepita nazo, utakwenda kumtukuza Mungu, utakwenda kumsifu yeye, utakwenda kuinuka moyo wako katika jina la Yesu. Basi twende mbele za Mungu majira haya, twende tukamuombe, tukamwalike mahali hapa, tuweze tukaomba sawasawa na vile atakavyo, sio sawasawa na akili zetu, katika jina la Yesu, amina. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako majira haya, tunasema asante Bwana kwa ajili ya upendo wako, tunasema asante Bwana kwa ajili ya neema yako, tunasema asante Bwana kwa ajili ya kibali chako, tunasema asante Bwana kwa ajili ya namna ambavyo unaendelea kututetea Bwana. Hakika wewe ni mwaminifu, hakika hakuna wa kufananishwa wala wa kulinganishwa na wewe Bwana. Tunasema ni asante Mungu, tunasema ni asante. Sifa na utukufu zote tunazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa. Asante kwa ajili ya mchana wa leo, asante kwa ajili ya wiki nzima, asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kututetea Bwana.
Hakika wewe ni mwema, haufananishwi wala haulinganishwi na chochote Bwana. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wema wako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya mpendwa huyu, asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa jinsi ambavyo Mungu unaendelea kututetea kila itwapo leo. Hakika ni wewe tu Bwana ndio unayetutetea. Hakika ni wewe tu Bwana ndio unayetenda mambo makuu katika maisha yetu. Bwana tunakushukuru kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uzima ambao umetupa Bwana, tunakushukuru. Tunasema ni asante Bwana, kwa sababu pasipo wewe Mungu sisi hatuwezi neno lolote. Hivi tulivyo Bwana ni kwa sababu ya kwako tu wewe Mungu. Tunasema asante, tunakurudishia wewe Mungu sifa na utukufu Bwana. Pokea sifa za mioyo yetu e Bwana, tunakurudishia Bwana sifa na utukufu. Tunasema ni asante Bwana, maana wewe umetutetea, maana wewe umetusaidia, maana wewe umekuwa mwaminifu katika maisha yetu Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya kila jambo Bwana ambalo umeendelea kuliachilia, ambalo umeendelea kutenda katikati yetu. Nasema ni asante Bwana kwa ajili ya wema wako. Nasema ni asante Bwana kwa ajili ya mpendwa huyu. Nasema ni asante Bwana kwa ajili ya kibali chako hiki tena Bwana, kwa ajili ya kujihudhurisha mbele zako, kwa ajili ya kukuomba Mungu. Ninakushukuru, ninasema ni asante Bwana. Basi majira haya tunakuja mbele zako, majira haya Bwana tunaendelea kusema asante kwa ajili ya taifa, tunaendelea kusema asante kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Tunasema asante Mungu kwa jinsi ambavyo unaendelea kutusaidia na kututetea Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa zuri Bwana ambalo wewe Bwana umeliumba kwa namna ya kipekee kabisa, ukaweka samaki, ukaweka wanyama, ukaweka viumbe tofauti tofauti sawasawa na vile ulivyotaka, sawasawa na vile ulivyopenda, ukaweka milima ya kupendeza, ukaweka na mabonde pia, ukaweka Bwana kila kitu ambacho kinavutia, wanyama wa kuvutia Bwana, wadudu wa kuvutia Bwana, na watu ukawaweka Bwana sawasawa na mapenzi yako Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kanisa lako, ninakushukuru kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya watumishi wa Mungu Bwana ambao Bwana wanatengeneza mwili wa Kristo, ambao Mungu tunaendelea kukusifu na kukuabudu. Nasema asante kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya kila kiungo katika mwili wa Kristo. Kila mmoja ni wa muhimu sana, kila mmoja unamtumia kwa namna ya kipekee, kwa namna ambavyo wewe Mungu unaona inafaa. Nami ninasema asante Bwana, ninakushukuru, nami ninasema asante Bwana, ninakushukuru. Tunauona wema wako, tunauona ukuu wako Bwana. Ninakurudishia sifa na utukufu, maana ni wewe tu ndio unayetenda, ni wewe tu Bwana. Pokea sifa, pokea shukrani, pokea utukufu Jehova, katika jina la Yesu. Ninasema ni asante kwa ajili ya ukuu wako, ninasema ni asante kwa ajili ya neema yako, ninasema ni asante kwa ajili ya wema wako Bwana, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Basi majira haya ninakuja mbele zako Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, kila namna ambapo tumekukosa na kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba Bwana ukaturehemu, ninaomba Bwana ukatusamee, ninakuomba Bwana ukatuoshe na kututakasa, ninakuomba Bwana ukaachilie ile damu yako yenye nguvu, ile damu yako ya thamani Bwana, ikapate kwenda kutuosha, ikapate kwenda kututakasa, ukatuondolee kila nguvu zote za giza, ukatuondolee kila mabaya Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninaomba msamaha Bwana kwa yale yote ambayo tunayatenda Bwana katika taifa Bwana, katika kanisa lako Mungu. Ninaomba rehema kwa ajili ya mwili wa Kristo Bwana, ninaomba rehema, ninaomba utusamee Bwana, ninakuomba ukatuoshe, ninakuomba ukatutakase Bwana kwa damu yako, ninakuomba Bwana ukatuoshe na kututakasa. Achilia ile damu yako Yesu ikapate kwenda kutuosha, achilia ile damu yako Yesu ikapate kwenda kututakasa, achilia ile damu yako Yesu ikapate kwenda kutuondolea yale yote mabaya, yale mabaya yote, uharibifu wa kila namna Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, hata pale ambapo tumeshindwa kufanya kazi yako kwa uaminifu, ambapo tumeshindwa kufanya kazi yako Mungu kwa bidii, kwa uaminifu Bwana, ambapo tumeifanya kwa ulegevu Mungu, pale naomba ambapo Bwana tumeshindwa kukushukuru, matokeo yake tukawa tunanungunika na kulalamika Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba katika jina la Yesu. Tunakusihi Bwana ukatutakase kwa damu yako, tunakusihi Bwana ukatuoshe kwa damu yako, tunakusihi Bwana ukaachilie ile damu yako Yesu ikatuoshe, ikatutakase, ukatuondolee mabaya yote, ukatuondolee kila nguvu zote mbaya, ukatuondolee kila uharibifu Bwana, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Bwana ninakuomba ukatuoshe, Bwana ninakuomba ukatutakase, Mungu ninakuomba ukaachilie ile damu yako Yesu ikapate kwenda kutakasa na familia zetu, watoto wetu na ndugu zetu. Damu ya Yesu ikapate kwenda kuosha, ikapate kwenda kutakasa vizazi vyetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaita ni damu ya Yesu sasa ikatuoshe, damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kututakasa, damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kutuondolea kila nguvu mbaya. Ninaita ni damu ya mwana kondoo sasa katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Basi majira haya ninakuja mbele zako Bwana, ninakualika Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako sahihi, na wapanga malaika sasa wakapate kwenda kutanda pande zote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Roho Mtakatifu ninakuomba ukapate kwenda kutawala, ukatamalaki katika maombi haya, ukatamalaki katika muda huu Bwana ambao tunakulingana wewe, maana tunayajua kwamba msaada wetu unatoka kwako wewe Bwana na si vinginevyo. Basi tunakuja mbele zako Mungu.
Tunakuomba Bwana ukahusike wewe mwenyewe na maisha yetu katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakusihi ukapate kwenda kuonekana mwenyewe, ukapate kwenda kusimama mwenyewe. Mungu wangu na Baba yangu, ninakusihi ukapate kwenda kutawala Bwana. Uweza wako Bwana haufananishwi wala haulinganishi na chochote wala na lolote katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa na utukufu, maana ni wewe pekee ndio unayetenda. Pokea sifa na utukufu Bwana, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Nasema ni asante Bwana kwa sababu ni wewe tu, ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu tumeomba tukiamini. Amina. Amina mpendwa, amina. Amina. Usiache kuomba, uendelee kuomba kwa muda wako uendelee kuomba, na hata hivi tunavyoomba, hata hivi tunavyotafakari, na wewe hakikisha tukisoma neno la Mungu, na wewe fungua Biblia yako soma. Tukiwa tunaomba, na wewe usinyamaze kimya ukawa unasikiliza tu, hapana. Na wewe engage kwenye maombi, na wewe ingia kwenye maombi, omba, muombe Mungu, muitie Mungu. Mungu sio kiziwi wala sikio lake sio zito. Amina. Acha tukamuombe Mungu kwa sababu majibu yetu yako kwake yeye Mungu, na tunamuhitaji sana katika kipindi hiki, ni katika jina la Yesu. Amina. Basi mpendwa, ninataka tuingie katika kutafakari. Lakini kabla hatujaingia katika kutafakari, ningependa kwa wale ambao hawajaokoka bado, basi niwakaribishe waweze kuokoka, yaani kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na wale ambao tayari wameshaokoka lakini wamerudi nyuma, twende tukamuite Mungu. Mungu ana haja na sisi. Amina. Mungu ana haja na maisha yetu. Tusichoke wapendwa. Hakuna zawadi nyingine nzuri zaidi ya zawadi ya wokovu. Ndani ya wokovu ndio utapata kila kitu chako ambacho unakihitaji, na utakipata kwa njia sahihi, yaani kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Hatutakipata kwa njia ya kuabudu sanamu, hatutakipata kwa njia ya kupiga ramli, kwa njia ya uganga na ushirikina, kwa njia ya kuumiza wengine, hapana. Lakini tutaipata ndani ya haki ya Mungu. Amina. Kwa hiyo usichoke mpendwa. Okoka leo, badilisha maisha yako. Hakikisha Mungu unamuomba akusaidie ili uweze ukapokea wokovu wa kweli. Ndani ya wokovu wa kweli kuna kugeuzwa, kuna kubadilika kabisa, kugeuzwa tabia, kutoka katika njia ya dhambi kuingia katika njia ya utakatifu wake Mungu. Amina. Kwa hiyo ninakuita leo ukapate kwenda kuokoka. Mungu ana haja na wewe. Mimi siokoi, dini yangu haiokoi, wala dini yako haiokoi, kanisa lako haliokoi, lakini yuko Bwana Yesu mwenye kuokoa, mwenye kusamehe dhambi. Ndio leo anayekuita ili ukapate kwenda kuokoka. Amina. Basi utaomba pamoja na mimi maombi haya, alafu tutaendelea katika kipindi cha kutafakari neno na kwa ajili ya kufanya maombi sawasawa na mapenzi yake Mungu, katika jina la Yesu. Amina. Utaomba nyuma yangu. Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mwanao. Ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninakuita Bwana, ninakuomba ukanirehemu, ninakuomba ukanitakase, ninakuomba ukanioshe kabisa katika jina la Yesu. Ninakupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo. Nipe Bwana Yesu, kufuta jina langu katika kile kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kile kitabu cha uzima. Bwana, ninakualika katika maisha yangu leo, ubadilishe maisha yangu, nipe kukuishia wewe katika njia zangu zote, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Umechagua fungu lililo jema. Kumchagua Bwana Yesu ni fungu lililo jema, na hatokuacha wala hatokupungukia. Niamini mimi, mimi ni ushuhuda, hatokuacha wala hatokupungukia katika jina la Yesu. Amina. Basi wacha niende nikaombe. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ya wokovu ambao umeiachilia tena mchana wa leo. Tunakuja mbele zako Bwana, ninawaleta wapendwa hawa Bwana ambao wameokoka, ninawaleta wapendwa hawa Bwana ambao wamekukubali wewe na kukupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. E Bwana, ninakuja mbele zako majira haya katika jina la Yesu, ninawakabidhi mikononi mwako Bwana. Ninakuomba Mungu, wewe mwenyewe Usike na maisha yao, na kuomba uwape neema ya ushindi katika yote wanaoyatenda na yote wanaoyafanya. Ninakuomba uwape moyo wa kusonga mbele na kutokurudishwa nyuma kwa namna yoyote. Ninakuomba uwajalie Roho wako Mtakatifu akawafundishe na kuelekeza na kuwakumbusha yote, asiwapungukie hata kwa kidogo, katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba ulinzi kwa ajili yao Bwana. Mungu, ninakuomba ukapate kwenda kusimama mwenyewe Mungu, katika jina la Yesu, na kwenda kinyume na mashambulizi yote ya roho za visasi na malipizi kutoka kwa kuzimu katika jina la Yesu, kutoka kwa adui katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana ukahusike mwenyewe, ninakuomba Bwana ukadumu mwenyewe, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutawala mwenyewe. Uharibifu wa namna yote usisikike ndani yao, bali wewe Mungu ukapate kwenda kusimama ukiwafundisha katika yote na kuwakumbusha. Ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu nimeomba, amen. Amen. Mpendwa, hongera sana, Mungu akubariki sana. Basi twende tukafate tafakari hii fupi ya neno, halafu twende tukaingie katika maombi. Ni kipindi ambacho tunapashwa kumuomba Mungu, ni kipindi ambacho tunapashwa kuingia katika vita za kiroho, ni kipindi ambacho tunapashwa kusimama thabiti tukiwa na imani ndani ya Kristo Yesu bila kutetereshwa na upepo wa namna yoyote ile. Ni kipindi cha kusimama imara mpendwa, usikubali kutetereshwa na upepo wa namna yoyote, usikubali kutetereshwa na nguvu zozote zile za kuzimu. Usimama imara, Mungu yupo na Mungu anakwenda kukuonekanikia hivi karibuni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu, amina. Basi twende tukafungue kitabu cha Esta. Tufungue kitabu cha Esta sura ya 6. Haleluya. Esta sura ya 6, tusome mstari wake wa kwanza, tushuke nao chini nadhani mpaka mstari wa 12. Taishia hapo. Amina. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono Mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai alilofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi, kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo vivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Amina. Kabla hatujaendelea kutafakari hapo, hebu twende tukasome hicho hicho kitabu cha Esta. Turudi sura moja nyuma, sura ya 5, tusome mstari wake wa mwisho kabisa, mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyiziwe mti Wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake, ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti. Unaona hapo? Unaona jinsi ambavyo maadui wanakuwa wanakaa vikao vyao, wakikupangia mabaya, wakikuwazia mabaya, wakitaka kutengeneza fitna ili mabaya yatupate. Ndio maisha ambayo mwanadamu anayaishi kila siku. Amina. Lakini papo hapo, pamoja na hayo yote, bado Mungu yupo kwa ajili ya kuwatetea watu wake. Tunaona ya kwamba wakati huku wanayawaza mabaya, Mungu anaweka wazo ndani ya mfalme Ahasuero akapate kukumbuka yako mema ambayo Mordekai aliyatenda kwa ajili ya kumnusuru mfalme. Akasema, je, mtu huyu alifanyiwa jambo gani jema baada ya hilo? Kitu gani ambacho kilifanyika? Tukaona kwamba hakuna kilichofanyika. Basi akasema basi na afanyiwe. Akataka ushauri kutoka kwa yule yule ambaye ni mtesi. Unaona, na yule mtesi hakujua kama ule ushauri ni kwa ajili ya Mordekai, kwa ajili ya mtu ambaye anataka kumtundika. Unaona, kwa ajili ya mtu ambaye anataka kumharibu. Akajikuta anamiminika akijua kwamba zile ni za kwake yeye. Unaona moyo mbaya jinsi unavyokuwa, jinsi unavyoharibu. Lakini mwisho wake tunaona ya kwamba zile baraka ambazo zilikuwa zimeelekezwa kwa yule mtu ambaye Mungu amemtaka, zile baraka zilimfikia. Baraka za Mordekai, Mordekai aliziishi. Amina. Na kuombea wakati adui zako wanakupangia mabaya na madhara, basi Mungu akukumbuke. Mungu akumbuke maombi yako. Mungu akumbuke sadaka zako. Mungu akumbuke muda wako. Mungu akumbuke wema wako. Mungu akumbuke kujitoa kwako na kila kitu chema ambacho umefanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu akapate kwenda kukukumbuka. Kwa kweli Mungu akaite kitabu cha kumbukumbu. Wacha kitabu cha kumbukumbu kikapate kwenda kusomwa. Wacha kumbukumbu zako Mungu akapate kwenda kuzikumbuka. Wacha Mungu akapate kwenda kukukumbuka mpendwa. Usikae kwa kuinama. Bado Mungu anaweza kukukumbuka hata katika hayo. Usidhani ya kwamba yale uliyoyafanya nyuma kwamba yamepotea, kwamba hakuna tena chochote, kwamba kila ulichokifanya kimeondoka tu hivi, kwamba hautapata thawabu juu yake. Mungu atakukumbuka mpendwa, katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu awalete wale watu wa kukusaidia au kukusukuma kwenye maono yako, waje kutoka pande zote za dunia. Kusiwepo na vizuizi vya namna yoyote. Aje kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka mashariki, kutoka magharibi, waje kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba hatima yako inakwenda kufikiwa katika jina la Yesu. Mpendwa, usiiname moyo. Leo nimekuja kukuombea ili kumbukumbu yako ikakumbukwe katika jina la Yesu. Usikae kwa kuinama moyo. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Mungu wetu ni Mungu ambaye sio dhalimu, na Mungu atakwenda kukukumbuka. Usichoke, usikate tamaa, uwe na moyo hodari katika jina la Yesu. Ukajitia moyo ndani ya Kristo Yesu, ukasonge mbele ukimwangalia Kristo Yesu kama mwanzilishi na ambaye atakayekamilisha imani yako katika jina la Yesu. Bwana akapate kwenda kukutia nguvu, wala usiogope wala usidondoke kwa namna yoyote. Amina. Twende tukasome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Haleluya. Twende tukafungue kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Amina. Tunajifunza hapa, tunaona ya kwamba vipo vizuizi katika maisha yetu ambavyo adui anakuwa anatuwekea ili tusifike kule ambako Mungu ametukusudia tufike. Adui anaweza akawa ameshindwa yamkini labda kukuua. Ameshindwa kukuzuia, anaona wewe ni unasonga tu, hata chochote kile haukati tamaa, unaendelea kujitia moyo, lakini anakuja anakuwekea vizuizi. Sasa kinatoka kizuizi hiki kinakuja kizuizi hiki, kinatoka hiki kinakuja hiki, unapambana na kizuizi, unakuta maisha yako yote unapambana na vizuizi. Mwisho wa siku unajikuta kwamba una exhaust, unachoka.
Unachoka sasa, unaanza kujiuliza, je, mbona kazi ninayofanya, mbona sioni matokeo? Mbona haya ni maombi ninayoyafanya, mbona sipati matokeo makubwa kama ambavyo ninakuwa nategemea? Ni kwa sababu ya vizuizi ambavyo adui anaviachilia katika maisha yetu, ili tuchoke, ili tuanze kumlaumu Mungu, tuanze kutoka kwenye reli, tuanze kutoka kwenye kumwangalia Mungu, tuanze kuangalia vile vizuizi na yale magumu, alafu mwisho wa siku tunamkosea Mungu wetu. Amina. Na mimi ninakuombea leo vizuizi vyote vitoke. Amina. Nataka twende tukamwombe Mungu leo akatuondolee vizuizi vya kila namna kwenye njia zetu na katika maisha yetu. Amina. Na pamoja na hayo pia Mungu mwenyewe aende akatukumbuke, aende akaturudishe katika nafasi ambazo yeye mwenyewe ametuwekea. Amina. Mungu akapate kwenda kuturudisha kwenye zile nafasi. Amina. Ile kumbukumbu yako ambayo inajulikana kule mbinguni ndio hiyo ambayo uende ukaiishi. Amina. Tunaona hapa tukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, tufungue kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12. Waamuzi 6 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Amina. Tunaona malaika kutoka mbinguni anamfuata Gideon na kumuita shujaa, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo anajulikana kule mbinguni kama ni shujaa. Na wewe unajulikana kule mbinguni kama nani? Hapa unaweza ukawa unajiona ni maskini kwa sababu nafsi imefungwa, umefungiwa uchumi, umefungiwa njia zako, umefungiwa kazi zako, lakini nikwambie iko nafasi yako ambayo umeumbwa nayo, ambayo unatambulikana kule mbinguni. Ndio hiyo nafasi yako ambayo tunataka tuiite leo, ukaiishi hiyo leo kuanzia leo. Amina. Pale ambapo wanasema kwamba wewe ni mdhaifu, wewe ni mgonjwa, wewe si, hapana. Mbinguni unatambulikana kama nani? Yamkini labda wewe pia unatambulikana kama shujaa, yamkini unatambulikana kama mshindi, kama mpiganaji, kama mpambanaji, unajulikana kama jemedari, unajulikana kama askari wa Bwana Yesu, Unajulikana kama shujaa. Kwa hiyo leo ndio tunakwenda kumuita Mungu. Leo ndio tunakwenda kumuita Mungu ukapate kwenda kurudisha ile nafasi yako sawasawa na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Basi majira haya nitakwenda kuyataja maombi ambayo tutaenda nayo leo, mfululizo wa maombi ambayo tutaenda nayo leo, alafu tutaanza sasa kuomba sawasawa na Roho Mtakatifu atakapotuwezesha. Amina. Leo twende tukamuombe Mungu atukumbuke na kututendea na kutujibu katika maisha yetu. Amina. Lakini pia twende tukamwombe Mungu akaondoe vizuizi vyote katika maisha yetu. Lakini twende tukakomboe nafsi zetu na nafsi za watoto wetu ambazo zinafuatiliwa na adui shetani na mawakala wake. Twende tukawapige upofu wale wote wanaotufuatilia, tukaharibu network zao zote, tukavunje, tukateketeze yale mabaya yote ambayo wanayatengeneza katika jina la Yesu. Lakini twende tukapindue sadaka zote, kafara zote na yote yanayopangwa kinyume chako. Twende tukawafichue na twende tukadhoofishe hatua zao, tukasimamishe hatua zao. Tunakumbuka, tunaona ya kwamba Joshua alisimamisha jua, akasema anaisimamisha jua ile vita ipigane mpaka ifike mwisho. Na sisi leo tunaenda kusimamisha, tunadhoofisha na kuzisimamisha hatua za maadui zetu, tunawapiga mpaka wadondoke chini, mpaka tupate ushindi wetu. Hakuna chochote kile cha kutuzuilia katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Amina. Twende tukaombe ulinzi wa Mungu katika jina la Yesu tutakapomalizia maombi. Basi sasa twende tukaanze kuomba na ombi letu la kwanza. Twende tukamwombe Mungu akapate kwenda kutukumbuka na kutujibu katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, tunakuja mbele zako majira haya Bwana. Tunakuomba Bwana ukapate kwenda kutukumbuka, ukapate kwenda kututendea na ukapate kwenda kutujibu maombi yetu ambayo Bwana tumekuwa tukiyaleta mbele zako e Bwana. Tunakuomba ukapate kwenda kutukumbuka Bwana, kama vile ambavyo Mordekai Bwana Mfalme alikumbuka Bwana, mfalme alikumbuka Bwana, alikumbuka zile fadhili zake, alikumbuka wema wake Bwana, alikumbuka haki yake ambayo aliisimamia. Nasi leo tunakuja mbele zako Mungu, tunakuomba ukapate kwenda kutukumbuka Bwana, ukatukumbuke sisi na familia zetu, ukatumbuke sisi pamoja na familia zetu, pamoja na watoto wetu Bwana. Ninakuomba ukamkumbuke mpendwa huyu ambaye tunafanya naye maombi haya katika jina la Yesu. Ukakumbuke kanisa lako Bwana, ukakumbuke na taifa la Tanzania Mungu, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Bwana tunakuita ukapate kwenda kutukumbuka Mungu, tunakuita ukapate kwenda kutukumbuka katika jina la Yesu. Tunakuomba ukapate kwenda kututendea na kutujibu Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunakuomba Bwana kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Bwana, tunakuomba Bwana ukatukumbuke Bwana, tunakuomba ukakumbuke sadaka zetu, tunakuomba ukakumbuke Bwana sadaka za muda, sadaka za fedha, sadaka za maombi ambazo tumeendelea kuzitoa kwako katika jina la Yesu wa Nazareti, sadaka za moyo wa kupenda, sadaka za moyo wa kupenda Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana tunakuomba ukatukumbuke Bwana, tunakuomba ukatutendee Bwana, tunakuomba ukatutetee. Hatuwezi peke yetu Bwana, ndani yako Yesu ndio tunapata ushindi wetu, nasi tunatambua hilo, nasi ndio maana tunakuomba Bwana ukapate kwenda kutukumbuka Bwana, ukaitishe kile kitabu Bwana, ukayakumbuke yale mema yaliyofanywa Bwana, ukakumbuke katika jina la Yesu. Tunakuomba Bwana ukakumbuke vizazi vyetu Bwana, tunakuomba Mungu ukatukumbuke katika jina la Yesu. Ni kweli Bwana, katika vizazi vyetu tulikutenda dhambi, ni kweli Bwana tumekutenda dhambi, ni kweli Bwana tumekukosea, ni kweli Bwana tumeabudu miungu mingine, lakini leo tumeomba toba, lakini leo tunaomba rehema, lakini leo tunaomba msamaha Bwana, na tunakuomba Bwana ukapate kwenda kutukumbuka katika jina la Yesu. Tunakuomba Bwana ukapate kwenda kutukumbuka katika jina la Yesu. Tunakuomba Bwana ukapate kwenda kutukumbuka, huku ukituondolea vizuizi vyote katika njia zetu Bwana, kila vizuizi ambavyo adui anavileta katika uchumi wetu, katika kazi, katika maombi, katika maono, katika kila eneo la maisha yetu, katika huduma, katika karama, katika vipawa, vizuizi vya kila namna tunaving'oa sasa katika jina la Yesu. Kila pando ambalo hakulipanda Baba yangu wa mbinguni, leo ninakwenda kuling'oa sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Leo tunang'oa mapando yote ya kuzimu kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunayang'oa sasa katika jina la Yesu. Nang'oa mapando yote ya kuzimu, kila vizuizi Bwana ambavyo tumewekewa katika njia zetu, vizuizi ambavyo tumewekewa katika uchumi wetu tunaviondoa sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninaondoa hivyo vizuizi vyote sasa katika jina la Yesu. Ninaondoa vizuizi vya kila namna sasa kwa damu ya Yesu. Ninaondoa vizuizi vyote kwa mpendwa huyu. Ninaondoa hivyo vizuizi vyote alivyowekewa, yamkini kwenye kazi, yamkini kwenye masomo, yamkini kwenye uchumi, yamkini kwenye biashara, yamkini kwenye maono, yamkini kwenye vipawa, yamkini kwenye karama, kokote kule ambako amewekewa vizuizi katika njia zake ili ashindwe kwenda mbele. Leo ninakwenda kuviondoa hivyo vizuizi. Leo ninakwenda kuviangusha chini sahi katika jina la Yesu. Ninakwenda kuvivuruga vyote sasa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninakwenda kuviondosha vyote sasa katika jina la Yesu. Ninakwenda kuharibu leo kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Kila kizuizi katika maisha yetu ninakwenda kuviondoa. Vizuizi vyote tunakwenda kuviondoa, vizuizi vya maneno. Tizama, wako watu ambao wanainuka Bwana, wananena mabaya katika jina la Yesu. Leo ninaileta damu ya mwana kondoo sasa, ninakwenda kutengua laana zao, maneno yao yote wanayotunenea leo tunakwenda kuyatengua sasa katika jina la Yesu. Leo ninakwenda kutengua maneno mabaya unayonenewa, ninayafuta yote kwa damu ya mwana kondoo. Kila ubaya unaonenewa, kila ubaya unaoelekezwa juu yako, ninayafuta yote kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja na kuteketeza hizo laana zao, ninapindua leo katika jina la Yesu. Ninapindua leo kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja na kuteketeza yote sasa katika jina la Yesu. Ninakomboa nafsi yangu, ninakomboa nafsi za watoto wangu, ninakomboa nafsi yangu, ninakomboa nafsi za kizazi changu katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakomboa hiyo nafsi yako sasa, hiyo nafsi iliyofungwa tunaikomboa leo katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaikomboa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunawapiga maadui wote sasa, tunawapiga kwa upofu sasa katika jina la Yesu. Au watesi wetu wote tunawapiga kwa upofu, au maadui wote tunawapiga kwa upofu. Wale ambao wamevaa vibwebwe wakisema kwamba wanatufuatilia, tunaharibu antena zao kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunaharibu hizo njia zao, tunaharibu hiyo mitandao yao kwa damu ya Yesu. Tunakatakata mitandao yote ya kuzimu, tunakatakata mitandao yote ya kuzimu, tunakatakata mitandao yote ya kuzimu. Nakata sasa mitandao ya kuzimu, navuruga hizo kazi zao, ninaharibu mabaya yao, ninavunja na kuteketeza sasa mipango yote wanayoipanga katika jina la Yesu wa Nazareti. Nakomboa nafsi za kwangu, nakomboa nafsi za watoto wangu, ninakomboa nafsi za watoto wangu, nakomboa hiyo nafsi za hao watu waliofungwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunakomboa hizo nafsi sasa, hizo nafsi zikapata kwenda kuachiliwa. Chochote ambacho wamekitoa kama sadaka, chochote kile ambacho wamekitoa kama sadaka kwa ajili ya kutufunga leo, kwa jina la Yesu imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Na kwa neno la ushuhuda wao tunakushinda ibilisi shetani kwa damu ya Yesu. Sasa ninaiachilia damu ya mwana kondoo sasa, kokote ambako mmetoa kafara, kokote kule ambako mmetoa fedha, kokote kule ambako mmemwaga damu, kokote kule ambako mmetoa unga, kokote kule ambako mmefanya chochote kile ambacho mmefukiza uvumba, sadaka za namna yoyote ambazo mmezitoa kuzimu, kafara za namna yoyote ambazo mmezitoa kuzimu, na yote ambayo mnayapanga kinyume changu, kinyume cha watoto wangu, kinyume cha wapendwa hawa, leo ninakwenda kuyapindua yote sasa katika jina la Yesu, na ninakwenda kuwafichua mkabaki kuwa wazi sasa, na ninadhoofisha hatua zenu, ninazisimamisha hatua zenu zisisonge mbele tena katika jina la Yesu. Ninasema ninasimamisha hizo hatua za waovu kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninasema ninasimamisha hizo hatua za waovu kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Nazisimamisha hizo hatua za waovu na nazisimamisha sasa katika jina la Yesu. Ninazisimamisha, ninadhoofisha hatua zao, ninazisimamisha sasa. Navunja hiyo miguu yao, hiyo miguu myepesi ambayo inakuja kwa ajili ya kuleta uharibifu kwa watoto wa Mungu. Navunja na kuteketeza yote sahi katika jina la Yesu. Ninaweka barrier, ninaweka stop sasa mpaka kila kitu chetu kikapate kwenda kurejeshwa katika jina la Yesu. Napindua sadaka zote za kuzimu, napindua kafara zao sasa. Iko damu ya Yesu inayonena mema, inanena mema hata leo. Iko damu ya mwana kondoo sasa inanena mema kuliko ile damu ya Habili, inanena mema kuliko damu za wanyama na sadaka za kila namna katika jina la Yesu. Ndio hiyo ninaileta mahali hapa sasa kwenda kutengua hizo kafara zenu katika jina la Yesu. Mnataka kutufunga hatua zetu, mnataka kufunga mikono yetu ili kwamba tushindwe kumiliki, ili kwamba fedha zetu mkazimiliki nyie kwa namna moja ama nyingine. Leo ninatengua na kuyapindua yote sasa katika jina la Yesu. Leo ninatengua na kuyapindua yote sasa. Nasema hamna nafasi tena. Nasema ninapindua yote, nasema ninayatengua yote. Rika paserebo shantara baba. Nasema ninayapindua yote sasa katika jina la Yesu. Ninasema ninayatengua yote sasa kwa damu ya mwana kondoo. Ria mama mandarabo. Ninapindua yote sasa katika jina la Yesu. Ninasambaratisha sasa kwa damu ya Yesu. Natengua sasa hizo kafara zote za kuzimu. Ria kapasekeribosha. Napindua sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Napindua hizo kafara zote kokote kule ambako wametoa makafara, wakataja majina yetu, wakatuita katika ulimwengu wa roho, wakatuita kupitia ndoto, ili kwamba waende wakatufunge, ili wakafunge nafsi zetu, ili wakafunge nafsi za watoto wetu. Leo ninasema napiga sasa katika jina la Yesu, na uingia ulimwengu wa roho sasa kwa hiyo damu ya mwana kondoo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Tunapiga sasa katika jina la Yesu madhabahu zote za kuzimu zinazoinuliwa kwa ajili ya kutaka kuleta uharibifu. Leo tunazipiga hizo madhabahu sasa kwa damu ya mwana kondoo. Tunazipiga hizo madhabahu sasa, tunaziachilia moto wa Yesu sasa ukapate kwenda kuteketeza kila nguvu mbaya na kila uharibifu sahi katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Na vuruga kazi zote za maadui, na vuruga kwa damu ya Yesu. Tunavuruga sasa katika jina la Yesu, tunavuruga mpango wenu wote, na vuruga sasa, ninaharibu njia zenu zote, njia za maadui ninazivuruga, napeleka confusion juu yao, napiga kazi zao zote, napiga antena zao, napiga mitandao yao kwa damu ya Yesu, napiga katika jina la Yesu, navuruga hizo kazi zao kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu wa Nazareti. Naachia damu ya Yesu ikapate kwenda kuwazingira familia katika jina la Yesu. Ninaomba ulinzi wa damu ya Yesu, ulinzi wako Mungu Bwana katika familia yangu. Ninaomba ulinzi wako Bwana katika taifa langu, katika mwili wa Kristo, katika kanisa lako Bwana. Ninaomba ulinzi wako katika jina la Yesu, ulinzi kwa mpendwa huyu ambaye tunaomba pamoja, mlinzi kwa wapendwa hao ambao tunaomba pamoja katika jina la Yesu wa Nazareti. Naomba ulinzi wako Mungu kwa familia zetu pia na watoto wetu wote katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunajificha ndani ya damu ya Yesu, naficha watoto wangu ndani ya damu ya Yesu. Uharibifu wa kila namna usipate kwenda kutukia katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ninakwenda kinyume na roho zote za malipizi na za visasi, ninakwenda kinyume nazo sasa katika jina la Yesu. Ninajitenganisha na hizo roho zote za malipizi na visasi, ninajitenganisha nazo sasa katika jina la Yesu. Mungu, ninakuomba ukasimame mwenyewe. Ria mandarabosa tarabashekeribosa ntarababa rikapapaterebosa tarabashekeribosa ntarababa ria mama mandarabosa, yote tunapiga sasa, tunaharibu hizo kazi zote za giza. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako, tunakuomba wewe Mungu mwenyewe ukapate kwenda kusimama. Bwana, tunakuomba wewe mwenyewe ukapate kwenda kutawala, uharibifu wa namna yote usipate kwenda kutokea. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Asante Yesu, ninakushukuru. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uitikio. Ninakushukuru kwa ajili ya kuwepo pamoja na sisi. Ninakushukuru kwa sababu hata kama tunafunga hapa, wewe utaendelea Bwana kuwatamia. Yoyote atakayeendelea kuja kuomba pamoja maombi haya Bwana, ataendelea kupokea sawasawa na vile ambavyo wewe Mungu unataka apokee, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Ninakushukuru Mungu, ninakurudishia sifa na utukufu. Nakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa. Ninawaleta wapendwa hawa wote mikononi mwako Mungu. Ninakuomba wewe mwenyewe ukahusike na kila mmoja Bwana, usimpungukie hata mmoja Bwana. Ninawaombea ulinzi, ninawaombea baraka yako Mungu katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana usiwapungukie katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Ninasema ni asante Bwana kwa sababu ya neema yako. Ninasema ni asante Bwana kwa sababu ya kibali chako. Wewe umekuwa ni mwema, wewe umekuwa ni mwaminifu. Sifa, shukrani na Utukufu zote ninazirudisha kwako wewe Mungu usiyeshindwa. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako. Asante Bwana kwa sababu ya kibali chako. Asante Bwana kwa sababu ya ukuu wako. Asante Bwana kwa sababu ya fadhili zako. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen, amen, amina. Mpendwa, tunayaomba yote katika jina la Yesu, na Mungu wetu ni mwaminifu, naye ataenda kututetea na kututendea, maana yeye Mungu hajawahi kushindwa. Mpendwa, nikutie moyo tu, usikate tamaa kwa namna yoyote. Umeamua kuingia katika maombi, ishi hayo maisha, usiache. Mungu atakuonekanikia kwa majira na nyakati zake. Duniani iko dhiki nyingi. Tusipoipata faraja ya Mungu, tusipoipata faraja kutoka kwa Bwana Yesu, hakuna faraja yoyote tutakayoipata kutoka kwa wanadamu, kutoka kwa vitu, kutoka kwa mali ama kutoka kwa kitu chochote kile. Faraja ya kweli tunaipata kwa Bwana Yesu. Na wewe kwa kuwa umechagua faraja ya kweli kutoka kwa Mungu, usitoke hapo, wala mtu yoyote asije akakuchochea au akakushawishi utoke urudi katika njia za kidunia. Dunia ni ngumu. Walioko duniani wengine wanajiua pasipo sababu. Walioko duniani wengine kwa sababu unakuta mzigo ni mkubwa, akautue wapi? Unakuta hana pa kuutua. Sisi tunapata nafuu kwa sababu tunaenda kumtwika sisi Bwana Yesu fadhaa zetu. Hata kama ukiwa umechoka kiasi gani, ndani ya Yesu unapata nguvu, mpendwa. Amina. Sitaongea kitu ambacho hakinifaidii mimi hata siku moja. Nitaongea kitu ambacho kinanifaidia mimi, ambacho mimi mwenyewe nimejaribu maisha, nimeyaona. Na mimi ninakwambia wewe, ishi ndani ya Kristo Yesu, usitoke hapo. Wewe ni kijana, wewe ni binti, wewe ni kaka, wewe ni mzee labda mtu wa makamo, wewe ni mtoto mdogo labda bado unajitafuta. Ishi maisha ndani ya Kristo Yesu. Utakuja kuiona faida yake kwako na katika vizazi vyako vitakavyokuja baadaye. Hautakaa kujutia. Mpendwa, Mungu akubariki sana na kupenda, na Mungu aendelee kukutetea na kukusaidia katika yote, katika jina la Yesu. Amen.